Kulingana na habari, maafisa wa polisi waliokuwa katika afisi za chama cha ushirika cha Matuu Wendano eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos, walidai kutekeleza agizo la mahakama, ingawa hawakuwa na stakabadhi za kuonyesha walikuwa na agizo.
Hii shamba iko na case kotini. Na mkutano ikifanyika kama haijafuata the right procedures, mnajua matunda yake? Yeah. Kwa hivyo to disperse, kila mtu aende nyumbani. Sisi tuko pale ofisini, mtupate hapa ofisini tuwaeleze the procedure ya kufanya mkutano.
Cosmas Ngila ambaye ni mwanachama wa chama hicho aliwautumu wakurugenzi kwa kile anadai wameuza kisiri mali ya chama hicho.
Anakuja kutegemea mali yetu kama ya familia yake. Na sisi hatumjui kama ni memba, hajachaguliwa na watu. Yeye amejichagua, yeye mwenyewe ni yeye amejichagua. Hatujamchagua. Wenye tulileta hapa wao watu tuangalia mali yetu, amewakataa na akatupeleka kotini. Hii mali yetu si ya kotini. Hii ni mali ya wenye shareholders.
Naye Patrick Musyoka akisema kuja kuwa na mikutano ya kila mwaka wala kulipwa kipato cha faida ya chama hicho tangia mwaka 2006, akiungwa mkono na Elizabeth Maweu ambaye aliwataka Rais William Ruto na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti kuingilia kati.
Kutoka 206 hatujapata ripoti yoyote, hatujapata annual meeting, hatujaitwa annual meeting, hatujapata dividends. Kwa hiyo hatujui ni nini inaendelea hapa. Hapa tuliwacha vitu kama machine ya kahawa, tuliwacha tractor ile ilikuwa inafanya kazi hapa. Kulikuwa pia na mashine ya kupika maji, pump. Hiyo vitu hatuoni.
Msaidizi wa kamishna wa kaunti Marian Nduati akisema hakupokea ilani ya kufanyika kwa mkutano huo wala kufahamu ni nani aliyekuwa ameuitisha.
Huu mkutano wa leo hatujui ni nani wameitisha because the office haijapata barua yote, sawa sawa. Ya pili, in any gathering, kando hata kama si ya shamba, gathering ingine yoyote ikifanyika lazima ofisi kuwe notified.
Waandishi wa habari walifanikiwa kuingia ndani na kugundua kuwa afisi kuu zilikuwa zimevunjwa milango, madirisha na paa kung'olewa. Kampuni hiyo ina wanachama 1782. Fredrick Wambua, Undugu TV.